Ile ikishakaa vizuri, ile chemistry ikikaa vizuri, basi tunajua turekebishe wapi, tufanye hivi, pia tuje na message gani na vitu kama hivyo.
Yeah, man. Mm. Yeah, man. Sure.
Kwa hiyo tunahitaji huo umoja.
Yeah, man.
Yeah, man.
Imekuchukua muda mrefu sana watu kuwapa test ya video. Kwa nini?
Ni mipango. Maisha na mambo mengi.
Mipango. Yeah, man.
Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa muda wake.
Yeah, man.
Mtoto anapozaliwa hatembei wakati huo huo.
Yeah.
Kuna stages anapitia mpaka anafikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda sahihi wa watu kupata video kutoka kwa Sura Moja ni huu hapa.
Yeah. Mm.
Naomba waendelee kusupport.
Mm. Na kwa nini ulichagua True Love kwenye albamu yako na sio ngoma zingine?
Kiuhalisia mimi mwenyewe nilikuwa katika tuseme nilikuwa katika hiyo hali ya sintofahamu kwamba nifanye nini, kwa sababu mimi naona kwa ile album ya Phil Irie nyimbo zote ni nzuri, nyimbo zote zinastahili kuwa treated katika namna ambayo ni special.
Kuchagua ipi? Yeah. Yeah. From Within ni kali, yeah man. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilichagua at random, lakini niliangalia hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi.
Yeah man. Sure.
Tuna vitu vingi sana vinatokea duniani, hapa Tanzania na dunia kwa ujumla.
Yeah. Mm.
Kuna vita, kuna migogoro, mambo mengi sana yanatokea.
All over. Yeah man. Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba okay, tunahitaji nini ili haya mambo tuyapatie suluhu?
Mm. Yeah. Mm.
Tunahitaji upendo wa kweli, tunahitaji true love.
Yeah man. True.
Kwa hiyo nikaamua kuongeza nguvu, kwa sababu ule wimbo ulikuwepo tayari. Kwa hiyo nikaamua kuongeza nguvu, watu wafahamu kwamba kuna wimbo kama huu, na huo wimbo wajenge katika mioyo yao na akili zao kwamba tukiwa na upendo wa kweli, basi tunaweza tukatatua mambo mengi sana ambayo yanatukumba sisi kama wanajamii.
Yeah man. Mm. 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 So far pia in marketing muziki wako upoje kwenye platform mbalimbali za muziki? Umeshasogeza kazi zako huko, na kama ziko kule return ipoje? Mm.
Kiuhalisia sijaweka sana kwenye platform nyingi, zipo kwenye platform chache kama YouTube na mdundo.com zipo, lakini nikiangalia numbers, kwa sababu numbers zinaongea, mara nyingi unakuta ile album ya Phil Irie inapanda, inaenda vizuri jamani.
Mm. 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 Ndio. Mm. Yeah, kabisa. Nice man. I love that. I love that.
Na hata huku YouTube pia nilivyoanzisha hii project ya True Love, naona naye imeniongezea numbers kwenye account yangu.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Mara ya mwisho umeshiriki kwenye rhythm ya Jetman, Mfalme Rhythm kama sikosei. Si ndio?
Falme ya bila shaka.
Yeah, hapa katikati sijakuona kwenye mareading uki mash up, lakini pia hapo hapo naongezea Sura Moja kwenye list ya ngoma zake, yani neno kolabo ni kama halitaki au bado nasubiri sana
Kwenye ngoma zangu kwa mfano kwenye hii album niliyoitoa,
kolabo na wasanii, achana na Hivi 7, wasanii hao wengine ambao wako kwenye mainstream kabisa ya reggae. Mm.
hilo litakuja pia, siwezi kukataa kwa sababu na hii dunia unajua sio kisiwa, eh?
Litakuja. Mm.
Mimi sio kisiwa, kwa hiyo hizo collab nazihitaji pia, lakini kila kitu nataka kifanyike kwa mpango wake na kwa ukamilifu wake.
Yeah. Mm. Okay. Sure. Haya bana.
Kama unakumbuka kuna collab moja ilitangulia ya The Beginning, yeye nimefanya na wasanii wawili, Damson Notation na Jojo Face.
Yeah. Yeah man. Okay.
Tulifanya na kama ulivyosikia matokeo yake ndio yalikuwa yale pale.
Okay. Yeah man. Sure, sure, sure.
Yeah, man.
Back to Damson.
Yes.
Bana, inakuwaje?
Ah, fresh.
Mhm. Na bana, time yetu inakimbia sana.
Fresh sana. Yeah, of course, yeah.
So far game ya reggae, bongo reggae, kama producer, kama mdau, kama director, unahisi kwenye maeneo hayo production na video shooting, unahisi wewe unaweza ukaongeza kitu gani kikafanya muziki wetu usogee kwa hatua kadhaa kwenda mbele?
Yes. Ah, mimi hata ndugu yangu Sura Moja najitahidi sana kumwambia kwamba tunahitaji mabadiliko kidogo, japokuwa tusitoke kwenye maadili ya reggae, lakini tunahitaji kidogo mabadiliko kuufanya mziki wetu uendelee kupendwa zaidi, kwa sababu kuna muda kama watu walikuwa wanausahau hivi, lakini ni mziki ambao unaishi kiukweli.
Mm. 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 Haya. Mm.
Mimi binafsi naupenda.
Yeah.
Kwenye video nitajaribu kidogo kufanya mabadiliko, kuondoa mazoea ya video nyingi za reggae zinazofanyika.
Mm. Yeah. Yeah, man.
Pia kwenye audio tutajaribu kidogo kuwa tunajitahidi ku mix na ladha ambazo watu sasa hivi wanapenda.
Mm.
Mziki umechange.
Yeah, man. Yeah, kabisa.
Ya, takiwa pia tufanye reggae kama za miaka hiyo. Lazima tufanye reggae ambazo hata vijana wa sasa hivi watazipenda.
Mm. Yeah.
Ya, inabidi tufanye hivyo kwa kweli.
Okay, karibu. Mm.
Lakini pia kwenye Kwenye huu mziki wa reggae, unajua mimi napendaga kuulizaga swali hili hapa kwa washikaji zetu ambazo wanafanya reggae.
Mm. Mm.
Unajua na sisi tunafanya reggae, selector upo hapo, presenter, umeona eh?
Mm. Yeah, so yeah, man.
Kitu tunachokifanya tunataka kifike sehemu fulani.
Mm.
Kuna time lazima tujaribu kushare mawazo yetu ili kujua tunaweza tukasimama wapi.
Mm.
Unajua reggae ni aina ya mziki ambao kuna miziki mingine mingine, mfano wenzetu wanaweza wakawa wana matamasha yao mengine mengine wanayafanya tofauti tofauti huko wanayafanya na ukitoa hayo matamasha, hiyo inakuwa rahisi kwa yale matamasha mashabiki kuwafikia kwa ukaribu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. True.
Lakini ukitoa hayo matamasha, labda juzi tulikuwa tunaongea pia na Rasi Ino, yeye ana idea, yes, yeye ana idea ya kwenda kufanya media tour.
Hii inaungania hapa. Mzee wako yule. Yeah, man.
Umeona bwana? Sasa nilikuwa na hili swali nataka nilirudishe kidogo kwa sura moja.
Mm. Mm.
Labda mziki wetu wa reggae huu hapa ambao tunaufanya na tunaupambania.
Yeah. Mm. Mm.
Sijajua kuhusu show na tamasha, sijajua labda una idea ya kufanya media tour ili uweze kuwafikia, maana kuwafikia mashabiki wako kwa karibu, maana ukitoa hizi platforms na nini, kuna wengine hawapo humo kwenye ma platforms, wako labda vijijini katikati na nini.
Mm. Kopsi. Mm. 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 Mm.
Ha? Una idea gani labda mzee kwenye kusogeza mziki wako?
Mm. Mm.
Idea ya kusogeza mziki ndio kama hivi, tuko katika radio kama hivi.
Alright.
Yeah, iko hapa Wape Vibe.
Kwanza tumeanza hapa
Mm.
Ndio.
baada hasa ya kutoa ile video, tumeanzia hapa Wape Vibe, na baada ya hapo sasa media tour itaendelea.
Mm.
Na kwa sababu unajua tunasema maisha ni mahusiano, kwa hiyo hata biashara ni mahusiano.
Yeah, true. True.
Katika kuja sehemu kama hii hapa tunazidi ku link up, tunazidi kuunganika na wadau wengine ambao wanahitaji huu mziki ufike sehemu nyingine, kwa sababu reggae sio ya kwangu peke yangu.
Mm. Connectivity.
Sahihi.
Mimi siimbi kwa ajili yangu mwenyewe, naimba kwa ajili ya watu ili wapate ujumbe.
Sahihi.
Kwa hiyo na
E bana, selector huyu tunahitaji naye muda zaidi.
True that. Ana vitu vingi sana vya kuambia mashabiki.
Yeah. E bana, naomba ushare ando zako Damson, wanakupataje watu kwenye mitandao ya kijamii chap chap?
Kwenye mitandao mimi napatikana kwa Damson Notation, YouTube, Facebook, Instagram, kote napatikana kwa Damson Notation.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Pia ofisi zangu zipo pale Ukonga Madafu, au pia unaweza ukanipata Kings Music pale, pia mimi producer wa pale kwa Ali Kiba.
Yeah. Nice man. Oh, umesikia?
Yeah.
Sounds good.
Haya bana. E bana, teacher, ando zako chap chap.
yeah man. Aile Instagram @suramoja hapa, YouTube Sura Moja Mrosso, na Facebook ni Sura Moja Mlewa Mrosso.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. E bana, selector ando zako chap chap.
Lakini niko TikTok pia Maperu Sura Moja.
Facebook official DJ Panya, Instagram Selector P ya Tanzania kabisa, na TikTok vivyo hivyo Selector P.
Mm. Mhm. Tukutane next weekend.
Oh yeah.
We out.